Kwenye wilaya nimezungumza na watumishi, nimepitia nyaraka na kila kitu, lakini taarifa zenu si mzuri. Lakini fedha zikija mnakula na mshughulikii, yani hamtaki kabisa miradi hapa iendelee. Kuna milioni 75 za vijijini, vijiji 17, milioni 40 laki sita themanini na tisa elfu mia nne hamsini na tano. Kuna milioni 603 laki nane na sabini na mbili elfu. Na wewe ni mgeni,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, milioni 603 imekuja mwezi wa 8 tarehe 30. Kwa hiyo ipo kwenye akaunti.
bado zipo kwenye account,
Zipo kwenye akaunti hazijatoka.
zinangoja kufanya nini?
Zilikuwa za kumlipa yule mzabuni wa mabomba ambayo ndio kuna mgogoro wa addendum.
Wa ile adenda anayosema engineer wa kutoka wizarani.
Wa wizarani ndio.
Na hii milioni 503,
503 ililipa milioni 400 kama milioni 495 hivi.
milioni 75. Kwa hiyo mkurugenzi alikupiga chenga. Mweka hazina ndio na mweka hazina amebebwa. Bwana mipango, mweka hazina yuko wapi? Amebebwa. Mhasibu wa halmashauri naye amebebwa. Mkaguzi wa ndani naye amebebwa. Haya. Wote mnajitetea mmekuja jana.
Za hizo pesa.
Hiyo kweli. Au una wiki tatu. Una wiki tatu eh? Ah, basi wewe rudi. Mkurugenzi yupo Nyang'hwale? Hayupo bwana. Wewe ndio kaimu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Inaonekana ujue wajibu wako. Umepokea fedha kwenye halmashauri. Na wewe ni afisa mipango wa halmashauri.
ndio
Ni miongoni mwa top management ya halmashauri. Uongo?
kweli.
Fedha imepotea. Wenzio wote wamechukuliwa, wewe umebaki. Wewe unatuambia nini? Hukujua?
Ndio nasema mkuu, kwa sababu mwisho wa siku taarifa ya fedha inatolewa katika level mbalimbali. Itaanzia kwenye CMT,
Na wewe ni mjumbe.
wote ni wajumbe, tutaijadili sasa. Kama haijaripotiwa, kwa mfano mwaka wa fedha umeisha, kuna taarifa mbalimbali ambazo zinatayarishwa, kwa mfano final reconciliation.
Mkurugenzi hawezi kula fedha peke yake. Lazima utengeneze chain. Na uwezi kwenye chain uweze kumwacha mipango. Mimi nimefanya kazi ya halmashauri.
Huenda nielezee kidogo. Kwa mfano hizo.
Ngoja, ngoja bana. Mimi nishakupa nafasi ya kujieleza, nimekusikia. Halmashauri yetu imepoteza fedha nyingi sana. Na wewe bwana mipango upo tu. Tumeleta fedha ujenge jengo bilioni 1.9, lakini 1.2 zimetoweka. Afisa mipango upo tu. Alafu unasema kazi yako kushauri top management. Na unajua itifaki za kwenye halmashauri, kama wewe umeshindwa kushauri, watu hawashauriki, wanatakiwa kutoa taarifa wapi? Kama umeshindikana kutoa ushauri. Tumeleta fedha ya kituo cha afya. Tulileta fedha milioni 900 vya vituo viwili, Nyang'hwale na hapa. Hapa mmetekeleza, mmefika asilimia bado haijakamilika 100, lakini fedha imeisha, hamjakamilisha. Vituo vyote vya afya nilivyopita wamemaliza milioni 400 wakiwa wameshajenga miundombinu yote plus walkway. Hapa hamjafika hata stage hiyo, fedha imeisha, imeishia asilimia 80 ya jengo. Kituo kimoja ndio hamjajenga kabisa, fedha yote mmetafuna kabisa. Afisa mipango huko anasema unashauri tu. Wajumbe wa CMT wako wapi? Wasimame. Mlikuwa mnajua upotevu wa hizi fedha? Hizo mbili bado naendelea. Ujenzi wa jengo la halmashauri bilioni 1.2 hazipo. Ujenzi wa kituo cha afya milioni 400 yote haipo. Na hii milioni 500 hii ya kituo kimoja cha hapa mjini mmejenga kwa asilimia 80. Hamjakamilisha, fedha imeisha milioni 500. Fedha ya sekta ya elimu P4R milioni 545 yote. Fedha ya miradi ya maji sasa huku ndo sasa ni kizungumkuti. Tuleta milioni 503 laki tatu na tatu laki sita themanini na tisa. Tuleta milioni 603 laki nane sabini na mbili elfu mia tano ishirini na tano. Tuleta milioni 40, tukaongeza milioni 75 kwa ajili ya vijiji 17. Fedha zimepotea zote. Nimeenda pale leo nimekuta banda tu Tena mradi wa mwaka 2014, afisa mpango unashauri tu. Hela zinatoka wewe kushauri tu. Na unajua mkuu wa wilaya, msimamizi mkuu wa shughuli za serikali ana kamati ya ulinzi na usalama CMT. Mnajua kwamba zimeingia fedha, inatakiwa ikatumike, hamjasema. Internal auditor upo? Internal auditor umekimbia. Mkaguzi wa ndani yuko wapi? Kwanza yupo kwenye halmashauri? Yupo? Yuko wapi sasa hizi? Mkaguzi wa ndani apigiwe simu aje hapa sasa hivi. Mtafute popote alipo. Achukue hata taksi aje hapa. Au bodaboda.